Asilimia kubwa ya Wakenya wanaonyesha wako na imani na ofisi ya mkuu wa mashtaka ya umma nchini Kenya baada ya watu mashuhuri serikalini kushikwa na kushtakiwa kwa tuhuma za ufisadi. Hata hivyo, Wakenya wanahoji vipi afisi ya Noordin Haji haijafanikiwa kumfunga hata mmoja washukiwa wa kesi za ufisadi.
Na ni nchi zote, kama ni Amerika ama ni Uingereza, utaona ukiwa na uwezo uwe na pesa waweza kuchukua wakili. Ni wajua, basi mtu ambaye hana uwezo ataona kwamba yule labda amependelewa, lakini sio hivyo. Tofauti iliyoko baina yetu sisi labda Kenya na Uingereza na huku kwingine ni kwamba tajiri anaweza kupata wakili wazuri, lakini pia anaweza kumlipa prosecutor, amlipe jaji na amlipe investigator ili ile kesi iumbeyumbe na ianguke.
Mara nyingi Jaji Mkuu wa Kenya David Maraga ameitetea idara ya mahakama na kuzilaumu ofisi ya mkuu wa mashtaka ya umma na ile ya upelelezi kwa kufanya uchunguzi hafifu ambao huchangia kutupiliwa mbali kwa kesi nyingi, kauli ambayo Noordin Haji anapinga.
Ni bora mtu kwanza asikize ile kesi aimalize, ndio kisha mwisho aseme kama kweli kuna ushahidi ama hakuna. Lakini ikiwa kabla hata ile kesi hatujaipeleka na hajakaa chini kuisikiza, mtu anasema ina kasoro fulani, basi hakuna haja sisi kwenda mbele yao.
Noordin aidha anasema iwapo ofisi yake inafanya uchunguzi hafifu, basi ushahidi uliotumika Marekani kuwafunga ndugu wawili wa familia ya Akasha haungetumika.
Ikiwa ushahidi haupo, basi kule Amerika ingekuwa haingefaulu. Na ushahidi ule ule ambao ulikuwa hapa Kenya ndio ulitumika wapi? Amerika. Kwa hivyo hiyo ni ishara kubwa ya kwamba huwezi kusimama na ukasema ya kwamba sisi ile ushahidi tunaleta haina nguvu.
Rais Uhuru Kenyatta mara nyingi ameonekana kuponda wanaohujumu vita dhidi ya ufisadi hasa katika idara ya mahakama, ila idara ya mahakama na ofisi ya Noordin inasalia kuwa na uhuru wake.
Ufisadi unahujumu kazi yetu, na ufisadi uko kote, iwe ni ofisi ya DCI, iwe ni ofisi yangu, iwe ni ofisi ya EACC. Tofauti iliyoko kwa hizi ofisi haswa ya DCI na EACC, rais ana uwezo mkubwa wa kuweza kuhakikisha kwamba mabadiliko inaweza kufanywa.
Japo hakuna mshukiwa yoyote wa ufisadi amehukumiwa, Wakenya wanahisi kuwa kuna hatua ambazo zinapigwa katika kuwakabili wafisadi. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.